Yes, hiki ni kilio Jangwani. E bwana, huu ni msiba mzito ndani ya Yanga. Tunatambua bwana kwamba kwa sasa hivi bwana mechi za Simba na Yanga zimetamatika na mechi zao bwana za ligi kuu zote zimetamatika kwa sare, ambayo mechi ya kwanza ilikuwa sare tasa na mechi ya pili imetamatika hapo jana kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Sasa bwana, sasa hivi habari zimekuwa ni nyingi sana, ama maneno na lawama zimezidi kupitiliza kiasi kwamba bwana kina Pacome na mwenzie Prince Mpumelelo Dube bwana wamekuwa ni watu ambao wa kulaumiwa, kwa sababu tunatambua kwamba kwa hawa wachezaji ndio wachezaji ambao waandamizi katika safu ya ushambuliaji. Pacome akitokea winga, vile vile Dube bwana akiwa kama forward namba 1 wa Yanga. Kwa hiyo sasa hivi bwana maneno yamekuwa ni mengi sana kiasi kwamba sasa watu na baadhi ya viongozi wanawaona kama watu hawa ama wachezaji hawa wamekuwa ni mzigo kwa upande wao. Sasa imekuwaje ama ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka imefikia stage ya kuwalaumu wachezaji hawa bwana? Niko hapa kukusanua na kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini sasa kabla sijakusanua ama sijakwambia ni kitu gani kimetokea na kipi kinaendelea, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na habari zetu na uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo pale zinapotoka. Yes, tunatambua bwana dabi yao imekwisha hapo jana kwa sare ya 2-2, na dabi hiyo bwana Pacome alikuwa na mchango mkubwa, vile vile Prince Dube naye pia mchango wake umeonekana kwa sababu goli la kwanza la Yanga amefunga Dube na goli la pili limefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa magoli. Sasa hivi bwana tunajua kwamba kwa mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wanalalamika kiwango cha Pacome kimeshuka, japokuwa Dube mwenyewe binafsi anajitafuta, lakini Pacome kiwango chake bwana kimeshuka kiasi kwamba kila mtu sasa hivi anamlaumu ama anamlalamikia. Lakini pia na baadhi ya watu wamefika mbali na kusema ni bora aondoke kwa sababu ufalme wake unaonekana kabisa umeanza kwenda chonjo ama umeanza kwenda mlama. Kwa hiyo muda wowote kuanzia sasa huenda Pacome bwana na yeye akawa kwenye listi ya wachezaji ambao wanaweza wakaondoka katika dirisha kubwa la msimu unaokuja. Sasa Dube na yeye amelaumiwa kwa sababu kuna nafasi ameonekana alikuwa akizipata lakini hakuzitumia ipasavyo, japokuwa amefunga goli, lakini bwana nafasi ambazo alizopata kama angezitumia huenda Yanga jana wangetoka na ushindi. Kwa hiyo iko kitu watu kimewauma ama wamelalamika, kwa nini wanashindwa kutumia nafasi inapotokea, kwa sababu wao bwana wanawatarajia wachezaji wao wacheze vizuri na vile vile bwana wawapatie ushindi. Sasa ikiwa wanafanya kama vile inakuwa kuwaje? Kwa hiyo lawama zimekuwa nyingi sana, na yote bwana ni kutokana tu na mchezo wa jana, kwa sababu tunakumbuka Simba bwana alikuwa wa moto sana katika kipindi cha kwanza, ama Simba alikuwa juu katika dakika za mwanzoni kiasi kwamba kila nafasi ambayo aliipata waliitumia na kupata magoli, lakini bahati mbaya ilikuwa kwao walishindwa kutunza ama kulinda ule ushindi wao, na Yanga wamefikia stage ya kurudisha magoli yote. Lakini kitu ambacho kinaumiza kichwa, inawezekanaje sasa hivi Simba akapata goli anapocheza na Yanga na akapata uongozi? Kwa sababu tunatambua kwamba kwa sio leo, hata mechi ya kwanza walitoka sare sare na Simba walipata goli japo lilikataliwa. Lakini vile vile bwana katika mechi ya Muungano Cup Simba alipata goli ama alipata ushindi katika mechi ile ya fainali na Simba kuwa bingwa wa Muungano Cup mwaka huu wa 2026 katika timu ambayo ilikuwa mara zote kile ikicheza nayo Simba anapigwa ama anafungwa. Lakini this time bwana Simba imechange kiasi kwamba na mechi hii ya jana bwana, ambayo ni mechi ya tatu katika michezo yao ambao wamekutana mwaka huu hizi timu bwana, Simba amepata ushindi wa goli 2 mwanzoni kabisa, kitu ambacho ni kigumu sana kwa mchezo wa mpira baina ya Simba na Yanga, ukizingatia pia hii ni dabi, na dabi hizi bwana zinakuwa ngumu sana kupata matokeo mwanzoni, lakini Simba aliweza kupata magoli ndani ya dakika 10 za mwanzo. Sasa kwa nini Yanga wamerudisha na kwa nini Simba wameruhusu kurudishiwa yale magoli? Ni kwa sababu tu ya ubora ambao walikuwa nao Yanga na pia vile vile ile confidence ambayo Yanga wapo nayo kwa Simba, lakini Simba wenyewe walishindwa kuwaheshimu Yanga. Kama wangewaheshimu zile goli huenda zisingerudi, lakini Yanga wenyewe pia wanachokijua wao kwamba kwa Simba ni teja wao, kwa hiyo kivyovyote wanaweza wakarudisha goli muda wowote, na ndio maana walifanya kile ambacho kilichokuwa bora. Sasa mashabiki na baadhi ya watu sasa hivi wanalalamika kuhusu kiwango cha Pacome. Pacome kiwango chake kimeshuka kiasi kwamba sasa hivi hatishi kama zamani. Unajua zamani Pacome akishika mpira, shabiki wa timu pinzani huwa unavurugwa ama unachanganyikiwa na kuona kwamba kwa hapa kitu chochote kinaweza kutokea wakati wowote, lakini this time Pacome amechange kiasi kwamba hata akishika mpira yeye Watu hawashtuki sana kwa sababu maumivu yake ama uwezo wake umekuwa mdogo sana tofauti na hapo mwanzo. Vile vile bwana Prince Dube bwana ana kiwango kizuri kiukweli, anashinda, anajua kujitenga vizuri, lakini sasa kuna muda makosa yanakuwa mengi kuliko mapatio ama kuliko matarajio ya mashabiki, kwa sababu sisi mashabiki bwana tunachokitaka sisi ni kuona mchezaji akiwa anashinda. Kama kipa basi awe anadaka, beki awe anazuia, kiungo awe anakaba, vile vile bwana forward uwe unashinda. Lakini ukishindwa kutimiza majukumu yako kiukweli unatuumiza, na ndio maana watu wanalalamika. Kuna nafasi alizipata jana Dube alishindwa kuzitumia, lakini tusisahau ama tujisahaulishe bwana kwamba kwa ile ni dabi na dabi ina mambo mengi, ukiachana masuala ya uwanjani pia kuna masuala ya nje ya uwanja. So kuna wakati bwana, kama muda ule Dube alikosa goli pale, yeye na golikipa alipiga nje kiasi kwamba kulikuwa kuna mchezaji mwenzie pale angempa pasi angeshinda, lakini yeye amekosa na kuikosti timu kiasi kwamba imeshindwa kupata matokeo ya ushindi. Lakini vile vile tusisahau mchango wake wa goli ambalo amerudisha, kwa sababu bila hivyo ama bila yeye huenda Yanga angepoteza jana. Kwa hiyo mambo yalikuwa kama hivyo, na sasa hivi malalamiko ni mengi kuhusiana na wachezaji hawa. So huenda tukaona vitu vyovyote ama tukaona mabadiliko katika dirisha kubwa msimu huu, kwa sababu bwana wachezaji wakitumika sana wanachoka, na Dube ametumika sana Azam na sasa hivi anatumika Yanga. So tuangalie kitu gani kitatokea, na uniandikie comment yako hapo chini, labda wewe unasemaje kuhusu swala hilo. Na nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana, kama haujajiunga na familia hii basi jiunge kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunapotoa, na sisi bila ya wewe bwana hatuwezi kufanya kitu. See you till next time my family.